Upendo wangu kwake basi.
Hicho tu.
Yes.
Umetika kusikiliza tracklist ya hii album kabisa?
No. No.
Labda unadhani na unategemea kitu gani kutoka kwenye album ya Alikiba?
Obviously when it comes kwa Alikiba mimi huwa nategemea kitu kizuri. Yeah, unajua unapomkubali mtu huonagi kama anakosea. Muda wote unaona anapatia. So for me I'm ready. Yeah.
Tukimwona Esha labda anaweza akamzungumziaje Alikiba kwa ujumla?
Ni mtu ambaye ni ngumu kuishi naye. Inahitaji nguvu ya ziada sana kuishi na Ali na ndio maana tupo. Sema ni inabidi uvumilie. Yeah, but when it comes kwenye kazi zake ni mtu ambaye kwa mimi ninavyomuona anafanya kazi kwa mood. Yeah, yani sio kwamba nyie mashabiki mnavyotaka Ali afanye kazi ndio atafanya, no. Mimi nahisi kama yeye anafanya kazi kutokana na yeye mwenyewe anavyotaka. Na I think hiyo inakuwa ya tofauti kidogo. Yeah. Ukizingatia hii ni kazi. Mbali na burudani, hii ni kazi. So kwa yeye hataki kukaa muda mrefu sana. Unaelewa eh? Yaani hatutaki atupumzishe. Sisi tunataka bandika bandua. As long tunamwamini na ana uwezo huo wa kufanya hivyo na hanaga kitu kibaya. Sijui kwa nini anachukuaga muda sana kufanya mambo.
Okay, Esha, una mgahawa ulikuwa nao Dodoma, lakini ukaamua kuufunga, lakini pia kuna watu wameendelea kutumia jina la Esha na wanafanya biashara maeneo ya Dodoma.
Tena wanafanya biashara vibaya.
Yeah, tena vibaya, watu wanakuja wana complain chakula cha Esha kibaya, japokuwa umekuwa ukitoa kwamba sio kwangu, nimeshaondoka. Hatua gani ya kisheria mpaka sasa hivi umeichukua kwa wale ambao wanaendelea kutumia jina lako na sehemu ambayo ulikuwa ukifanyia biashara?
Kiukweli najaribu kuwasiliana na mwenzangu kule lakini hanipi feedback yoyote na najikuta na mambo mengi. So nilichokipanga ni mimi mwenyewe nitaamua nifanye nini, lakini hiyo kitu kiukweli inanikwaza kwa sababu sijisifii, ila sinaga comment ya kwamba mimi chakula changu ni kibaya. So hiyo inanikwaza.
Kwa nini uliamua kufunga biashara Dodoma na ukaamua kuendelea zako na Dar es Salaam?
Unajua wateja mpo kama watoto. Sorry to say, simaanishi hivyo. Lakini yani mpo ile mtu anakupigia simu, "Hey, hello, uko Dar eh? Uko ofisini eh? Nakuja basi kula." Kwa hiyo hello, uko Dar? Ah, niko Dodoma, siji. Kwa hiyo na Dodoma ikawa inanikuta hiyo. Yaani nikiwepo watu wanakuja, nikiwa sipo watu hawaji. So ikafikia kipindi sasa najikuta hata nikiwa sehemu nashindwa kuandika location kwamba niko wapi. Halafu pia kingine kilichonifanya nikafunga ni kwa sababu mimi wakati naingia kwenye Huba sikujua kama watanipa mkataba. Kwa hiyo nikapata mkataba wa Huba, kwa ikawa ni ngumu mimi kujigawa. Leo nijigawe, natakiwa Azam kuingiza sauti, mara natakiwa nishuti Huba, huku na Dar es Salaam mapishi, huku na ofisi Dar, na ofisi Dodoma, na saluni. Sasa nikajikuta mimi mtu mmoja, bado kuna watoto. Najikuta mbona nabanwa, alafu Dar es Salaam ndio kitovu. Umeelewa? So nika decide tu acha tu ni bakie Dar.
Ina maana kwamba hakuna tena matarajio ya wewe kuendelea kuexpand mikoa mingine kama ambavyo uliahidi hapo awali?
To be honest, mimi nikwambie ukweli, hata upike uwe na wapishi wazuri mikoani, lakini kama hawaji wakakuona mwenyewe, sidhani hata mimi kama leo hii ningesema natuma mwakilishi wangu mngejazana hivi kunifanyia interview, nisingefanya. So kwa hiyo yani kwenye chakula na kwenye iko hivyo hivyo, wanakutaka wewe mwenyewe. Yeah.
Esha, biashara na biashara ya chakula pamoja na movie ndivyo ambavyo vinakupatia mkwanja.
Oh yes. Mkwanja kidogo, si sana.
Biashara nyingine nje ya chakula na movie?
Saluni. Na saluni na darasa la mapishi, that's all.